Naitwa Lawena Nsonda, wengi wananiita Baba Mzazi. Baba ni mkazi wa mji mdogo wa Makongo Chunya, kwa kweli katika jiji letu la Mbeya. Binafsi nipenda kumpongeza sana Maryprisca Mahundi, naibu waziri wa maji, kwa kazi nzuri anayoifanya. Binafsi kitendo anachokifanya cha kuwezesha wajasiriamali wadogo wadogo ndio kitu ambacho tunakitaka sisi katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania, kwa ajili ya kuinua wale watu wa chini waweze kupanda juu. Hii inapendeza sana. Ingekuwa ni mfano kwa wabunge wengine kwa kuweza kusaidia watu wa chini ili waweze kupanda juu. Kwa nini nasema namna hii? Mtu wa chini akipanda juu, kwanza zile lawama kwa serikali kwamba sijui hali ni ngumu, sijui tumefanya nini, haitakuwepo, kwa sababu tunaona bidii zinajionyesha kwa baadhi ya viongozi. Ni vitu vinavyotakiwa sana. Lakini kitu kikubwa ambacho tunaweza kukifanya sasa inaweza kusaidia. Unajua serikali inapiga marufuku sana swala zima la uchomaji wa misitu. Ukimwambia mtu usile ugali wa dona, basi mtafutie ale nini. Kwa hiyo wanapomwambia kwamba msichome misitu, hawatafuti kitu mbadala, kwa kweli inakuwa ni makosa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Maryprisca Mahundi amekuja kwa njia mbadala kuambia watu wasichome misitu, lakini ameweza kuletea gesi aina ya Oryx gesi. Hii itasaidia sana kuweza kuepusha kwanza usumbufu. Kipindi cha mvua zinapokuwa zinanyesha, ukataji wa misitu unakuwa kwanza ni shida, lakini ni mbali, lakini pia kuna hatari kubwa ya wanyama na wabakaji ni wengi sana. Hivyo hupelekea kina mama kupata shida ambazo wengine huwa waziripoti kwa familia zao, kwa sababu ukiripoti kwa mume wako kwamba nimebakwa, nilikuwa kwenye kuni, bila shaka mume wako atakuacha. Kwa hiyo hii sasa imepelekea kwamba watu kuweza kupata magonjwa hata isiweze kutibika. Kwa njia hii ambayo ifanya Maryprisca Mahundi ya kuweza kuleta gesi kwa ajili ya wakina mama wajasiriamali, itasaidia sasa kuweza kuepusha ukataji wa misitu, lakini watu kuweza kuwa na afya nzuri. Lakini pia ukiangalia, ndugu mtangazaji, kwamba hali ya msitu inaweza kupotea na kuweza kupukutika, kunakuwa na matatizo mengi, ikiwepo majanga ya kukosa mvua na vitu mbalimbali. Lakini sambamba na hapo, ukiangalia utumiaji wa gesi unavyotumika na jinsi ambavyo kuni zinatumika au mkaa, unakuta kwamba gesi inarahisisha sana maisha, watu kutopata kifua, macho kutokuwa safi, kutokuwa na mafua, nyumba kutochafuka kwa sababu ya gesi. Lakini ukiangalia kuni zinasababisha mambo mengi sana, macho mekundu kama tumeona kule Shinyanga, watu mpaka wameweza kuuawa kwamba macho yamekuwa mekundu. Lakini pia binafsi kama mimi mzee Lawena Nsonda baba mzazi, naipongeza sana serikali kwa kuwa ni serikali sikivu sana, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa chini ya mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu. Kwa kweli amekuwa ni mama msikivu, amekuwa akifuatilia katika vyombo vya habari, mitandao mbalimbali na kuweza kujibu na kufanyia kazi. Amekuwa ni mama ambaye anapokea maoni, kupokea simu, hata ukimpigia muda wote mama watu anaongea na mnabadilishana mawazo, tufanye kitu gani, sehemu gani tubadilishe. Na lengo la Mama Samia Hassan Suluhu ni kufanya Watanzania waweze kuwa na furaha. Kwa hiyo kupitia serikali hii ambayo anaiongoza yeye, tunaona kumekuwa na hali fulani ya ufanyaji wa kazi kwa uhuru, kusafiri sehemu yoyote. Kama tumeona mipaka imeweza kufunguliwa, unaweza kwenda Kenya bila usumbufu wote, DRC Congo tumeweza kuona unaenda bila usumbufu wote. Lakini mama anarahisisha bidhaa zote zinakuwa zinapatikana. Binafsi tu ningependa kuomba wasaidizi wake waweze kuwa karibu na mama kwa ajili ya kuweza kumsaidia, kumshika mkono, kusaidiana naye, kupeana mbinu mbalimbali ya kuweza kufanya ili kuweza kurahisisha mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa mfano, unaweza ukasikia watu wanateseka na njaa, lakini kumbe kunaweza ukatoa ushauri kwamba kuna mahindi yako sehemu fulani. Mfano waliofanya mama yetu Maryprisca Mahundi, naibu waziri wa maji, ni kitu kikubwa sana. Watu wanalalamika sijui njaa, sijui nini, wanapoteza muda. Yeye amekuja anamsaidia Mama Samia Hassan Suluhu kwa kuleta gesi. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Ikisikia wabunge wengine tena wasikie kwamba kuna changamoto fulani, walete visima vya maji, wawasaidie wakina mama kwa njia moja au nyingine, wasaidie wakina baba kupata hali ya mikopo na kuweza kusaidia vitu mbalimbali. Hii itapelekea nchi yetu kusonga mbele na kuwa mbali zaidi na zaidi. Kwa hiyo binafsi kama mimi mzee Lawena Nsonda pia ni wakala wa mitungi ya Oryx Gas, na mimi binafsi huwa nawasaidia wakina mama kuweza kuuza kwa bei ndogo kuliko bei elekezi. Yaani mimi nashusha bei kidogo. Kwa nini? Najua na mimi niweke mchango wangu sasa kwa watu ambao watatumia gesi ili waweze kutumia gesi na kupenda huduma ya gesi. Lakini huwa tunatoa msaada wa kuweza kuwafungia na hata kuwafundisha jinsi ya kuweza kutumia gesi. Kama mnavyojua ndugu mtangazaji, Mara ya kwanza watu wengi walikuwa wakiogopa sana kutumia gesi kwamba zinalipuka na kuleta madhara, lakini gesi za sasa zimeweza kuboreshwa na matatizo hayapo. Watu kuzingatia tu jinsi ya kufanya, usiache gesi wazi, basi gesi itatumika muda mrefu. Unaweza ukashangaa gesi ikakata miezi 6 kama utatumia vitu vyepesi vyepesi kama kupika wali, ugali, nyama na vitu mbalimbali. Kwa hiyo unakuta mambo yanakuwa mazuri zaidi zaidi. Binafsi ningependa kumkaribisha sana mama yetu Maryprisca Mahundi na kumpongeza kwa kazi nzuri anayofanya. Namwambia mama mzazi, mama karibu sana Makongosi, mama.